Yeah.
Ama saiza States, of course, the biggest news last week ilikuwa Trump waliletana juu na Elon. Alafu kitu moja ilinibamba ni kuna raya ilinicheki kusema Prophet Habakkuk is fake, ati juu nani, unajua Elon ali delete zile tweets,
Mm. Mm.
Yeah.
alafu pia aka apologize
Ah, ali apologize, yeah.
Akasema yenyewe they went too far.
in his own way.
Mm.
He went too far, but the fact remains he said what he said, and your relationship haiwezi go back to normal.
Mm. Yeah. Mm.
Najua hivyo, like raya zinafikiria inaweza go back to normal ati juu ameapologize.
Mm.
Zi raya ikishakwambia ulikuwa
Mm. So.
Uko kwa Epstein huko, eh.
unadinyana Epstein,
Ah, Epstein.
Eh.
hiyo relationship inaishi hapo.
Hata niliona ame apologize nikasema kama Elon jo anaweza apologize.
Alisema ni ketamine jo.
Unajua hiyo ni power ingine isiyo ya kawaida.
Mm.
Eh?
You guy kuwa president waga powerful jo raya.
Eh?
Unajua alisema ni ketamine.
Ati?
Izeni jo alisema ni ketamine ilikuwa overdose.
Ati? Oh, ni
Yeah.
In short, what he didn't tweet was blame it on the ketamine.
Wacha nikwambie you guys. Vile mi unajua nilikuwa nafikiria ni tweet fake juu niliona screenshot.
Mm.
Nikahave kwenda kwa Elon. Ndio nikaona ali apologize.
Yeah.
Nikashindwa kwani US wako na power aje? Wanafanya mpaka hii raia apologize na vile wageni najifanya
No, any
You guy
roho.
government has the power.
president ni president.
Eh?
Any government has the power.
Mm.
'Cause unajua zile kunyima license.
Mm.
Alafu pia apart from that, nini, yo mseni mdosi hivyo pia juu ni kama tu Kenya tu
Hey.
Oh.
Mm.
government contracts jo, yani ya controversial businessman.
Oh. Oh, hizo space.
Najaga zile za Kenya za controversial businessman, yo aga hivyo juu ya nini.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Si ni kama nani Rai alitoka kwa nini msituni jo.
Mm.
Vile nini zake do yake ilianza kufriziwa. We do know who Rai was.
Oh, all right. Mm.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Rai tumemjua na Ruto.
Mm.
'Cause Ruto, I want a share of this.
Yeah.
Mm.
Yeah. Rai ilitoka na nini kale ka
Eh, kale kamkorino.
kurino kao jo kasa.
Yeah.
Hey, ni kasongo jo ni aje.
Eh? Eh.
Yeah.
Ai, na sahii anakafunga, si ndiye amebuy Nzoia?
Mm.
Eh.
Oh, see, only make peace.
Oh, walimake nini?
Yeah. So,
Yeah.
Oh.
and I think that's what Elon is trying, because,
Mm. Mm.
Yeah.
sahi I think zile losses ameanza kumeka kwa like, because a
Hizo matesla.
I think kunasemekana
billionaire will always choose money, si dignity.
Mm. Mm.
I think Tesla
Ataangalia two books.
Mm.
iko imelose over 100 billion kwa stock market, najua.
Mm.
Anateseka.
Oh.
So ilikuwa ni nini hivo.
Oh. Kwa hivyo Trump anaweza mmaliza hiyo raha yake raha.
Any government, doesn't have to be
Yeah.
Mm.
Trump. Any government anaweza umiza any billionaire.
Oh. Because niliona hiyo apology nikasema wa kama Elon ame apologize.
A friendly government kwa hiyo raya, funny enough, ilikuwa Democrats, because Democrats
Mm.
They went green.
wana believe in hiyo story ya climate change, but hii raya unajua iliamua kuwa rasa, ilikuwa nataka kuprotect white people.
Mm. Mm. Mm.
So saizi pia white wealth yake anaanza kunotice.
Hiyo ndio iliamua kushoot.
Mm.
Yeah. Wealth yake na nini. But yeah, tuko tunafaa kubonga juu ya LA riot.
Ah. Mm.
So LA wasome kwa kiriot na watu wamekuwa kiriot, of course, juu ya story za ICE, eh.
Mm.
ICE ni raya za Immigration and Customs Enforcement, sindio? Inakuwaga hivyo, eh. So hizo raya kuna vile zimekuwa zikienda huko zina kuna mpaka msee black nilinajua akilia jo, anasema jo alikuwa ameenda chuo na hiyo chuo iko na watoi wa Latino jo.
Mm.
Ati watu waliambiwa jo kuna makarao, eh? Watu waliacha watoi wakijipafomia jo, kila mtu alihepa, like a majority of the Hispanics, eh?
Mm.
They panicked, you guy,
Ni panic, eh?
Oh, my Hispanic pia wanatakiwa kaa black people,
wakabaki, eh?
Ati Hispanics.
si ndio?
Si yeah.
Mm?
Hispanics, yeah, wana si yeah, walipanic juu so jao ndio wanakuwaga ma immigrants mostly.
Oh, sikia raha. Walipanic, eh? Eh, eh. Oh, oh.
Like blacks, of course, kuna, yes, blacks, kuna black Africans, nini nini nini, but most immigrants wanakuwaga Latinos because of proximity.
Ah, Mexicana. Mm. Mm.
Yes.
Mexico iko tu hapa, so na crossover, yeah.
Oh. Hapo you guy hata mimi siwezi teseka huko kwa tequila you guy.
Mm.
Eh, ai siwezi. Mm, mm.
Yeah, Guatemala
Ah, you guy ati Guatemala. Ah, you guy, mi ningekuwa
Guadalajara.
hizo.
nimezaliwa Mexico. You guy, by the time niko 14 ningekuwa naambia mother, hey, usifanye hivi, asante kwa kunilea. Lakini tuonane siku ingine.
Unaanza kudig tunnel, eh?
You guy, first world iko hapa. So iko hali gani usafe hizo ma?
Raya udig mpaka tunnel jo, unajua hivyo?
Eh?
Yeah.
Hata kuna raya utumia tunnel jo, shimo jo inapitia chini ikienda kutokea huko.
Hiyo shimo. Mm. Eh. Oh, unapita kwa ile fence yenye ya Trump alisema amemake.
Kuna wenye wengi na mambuzi
Inaenda kutokea huko jo.
Mm, mm,
kama
So
mm, mm,
language, yeah.
but Israel zimekuwa zikihappen, and one of the saddest things ile niliona ni of course kumekuwa na looting.
mm, mm,
Najua mi ni raya ya Bob Marley, we gonna be burning and looting tonight, so jua,
Yeah.
mm,
but kuna limits jo. Nilicheki mafala wameingia sijui kwa, I think Ian ndiye alinionyesha mafala zimeingia kwa App Store, ama ni Apple Store, that is, ni Apple Store, 'cause
mm.
Apple Store.
App Store ni online.
Unajua hata
Mafala zimeingia Apple Store,
Ni app. Yeah.
Yes.
alafu zinaiba iPads, zinaiba iPhones.
Like unaiba nini jo? That's useless. Hakuna kitu unaenda kudu nayo. Itabidi tu irudishe.
Ka security.
Like
Mnajua kitu ilinichosha ni
hawezi hata login. Wacha ni nini kabla hata
Yes.
Hawezi eka sim card.
wacha nikuexplainie kitu. I think hata hii ni story pia Natala alitupatiaga. You guy, US inakuwaga serious design. Hii iPad ingekuwa wife hajui nini naitwa nini, hajui password hii kitu.
Password.
You guy, alafu ikue hapa ndani kuna bitcoin, sindio? You guy, ni kidedi aende kwa Apple aonyeshe mi nilikuwa wife wa hii raya, hata mpatia password. Au kwanza hizo jitoa kwa noma zinasemaga au semaga security yao ni tight mpaka hata wao wenyewe hawezi ingia ndani. Of course wanaweza ingia, but inakuwaga tu simple hivyo.
Hapo genius, eh?
Inaenda hivyo.
Au ma genius, unaitangwa genius.
Like the fact hakuwa anajua, 'cause you guy wanaweza funguliwa hivi jo, patikane jo, in my spare time I used to do things that should not be done.
Ah.
So inakuwaga hiyo kunini, yeah, privacy.
Oh, wanaheshimu privacy ya raia.
So with that inamaanisha that ukiiba kitu yote from Apple Store ni useless.
Oh.
Hata hizi mafala za Kenya ugrabige iPhone hapa, hizi iPhone za siku hizi itabidi mwenda mwitoe for parts, na ni parts specific. Kuna zile saizi zimeshikanishwa na hardware, I think screen, camera, the camera itself.
Screen hata ing'oki.
Wacha lens unaweza tumia place yote, lakini the camera mechanism itself iko attached to nini. So msa akisema iko stolen, itaacha kuwork 'cause iko like kila kitu. So hizi maujinga nilikuwa sad sana 'cause mostly raya nilicheki zikiiba hizo vitu ni raya black ka sisi, alafu nachekiki vile sika watu wa weusi. Niwambia siku hizi mpaka kuna stori hizo raya jo zinasema jo ziko na black fatigue jo.
Yeah, you can.
Zimechoka na sisi hiyo design
Guy.
Saini black nausea hivi.
zikitwa
Guy, hata ni you guy unajua niliona hiyo vida.
you guy.
Kitu
You guy, kuna raya fulani jo, lakini si uchoma. Alikuwa amevaa hizi mahudi. Alikuwa anaziseti.
Wote.
Alikuwa anaseti matenje. Kuna mwenye alikuwa anachukua hapo juu.
Yeah.
Kuna hizo zilikuwa tu display. Kuna raya fulani nimeona kwa hiyo vida hiyo ulikuwa unatuonesha hapa. You guy anaseti tu kwa hoodie. Unashinda hizo simu anapeleka wapi? Because zilikuwa tu display hapo.
Ni useless. Ni kama hata ile kuna kuwaga na kingine waga kinakaka kigangster.
Eh?
Hiyo video mi hata vile Ian aliniambia niko nafikiri hicho kifala. Kuna video iligoigi viral back in the days, kifala kinaingia kwa Apple Store alafu kinaanza kutoanisha vitu na sana kiangalia tu ako hii fala inapeleka hizi vitu wapi? 'Cause kwanza hizo vitu zile zao za Apple Store hizo sana ni even more useless than hizi zetu.
Because aziko programmed to be used
Afadhali hizi za kubuy.
Yeah.
kwa market, ziko ready for display tu. So unajua kuna raia hata nimeona aking'oa tablet jo.
Alafu
Unajua kitu unang'oa ni kumaanisha ilikuwa design kuwa hapo.
Ah. Unajua you guy, I think hii ngozi yetu ni kuharibu tu. Mi naona tu ni kama kuna vile kuna kalahana tulipewa.
You guy hujaisikiaga vile wewe ndio ulisema to quote Bible jo. You guy, one of the days ile ilifanyaga jo nikaanza kuhepa Bible. Ni wacha niwapatie two stories. Kuna Desmond Tutu. Desmond Tutu alikujaga Seko kitambo. And yeye alitupatia very interesting story ya how God made man kwa different races. So anasema jo the first time God alikuwa na make man jo, alianza na sisi jo. So tuliwekwa kwa jiko tuka overcook jo. Ushai overcook nyama.
Yeah.
Alafu akasema vile wale walami waliwekwa waka undercook jo.
Tulishura. Yeah.
Sasa sasa ni wakina Mpandre wa India hao ndio sasa walikook vizuri. So hiyo ni kwa example yake ya race. Hiyo si mbaya. Ile jo nishaisikiaga jo. Hii nisikia from a preacher. Ilikuwa sisi ni the descendants of Ham. You guy, Ham.
Yeah.
Ile raya Ham. That's why life go ham. Ham on us. Unajua shida ni nini jo?
Ay, ay, ay.
Ham ndiye alionaga budake akiwa ndethe ama?
Si ndio jo?
Yeah jo.
Si ndio maana tunapenda nopo jo.
So tulionaga buda jo akiwa ndethe jo.
Ndio maana tunapenda nopo you guy.
Tumelalia.
Eh.
Sababu unajua wacha tuangalie, hata wacha kuangalia hiyo duka. Unaona hata vitu kama mto. Unaweza pata maji ni safi inatoka huko Aberdare. Raia inataka tu kukunia kwa river mali, yani unashindwa. Si uongo you guy, waga ni kuharibu. Yani kama si hii resi yetu, tukiona tu kitu safi. Ushaenda mahali uko na ka island tu kana kaa poa. Unapata mtu ameenda hapo ametengeneza nyumba plot ya wasee kuishi na ni island. Unashindwa.
Si ni kama nini Mosiria?
Hata hizi barabara hizi, unapata tu mtu amekuja kwa barabara, anaona hapa ni stage na anaweka kibanda hapo.
Yeah.
Anaanza kuuza hapo mandazi. Unamwambia mzee, yani huwezi.
Lakini wacha ni tutetee kabla hiyo niendelee.
You guy.
The fish rots from the top. The day tutakuwa na good leadership, hizi maujinga mobs huwaga nazo zitaisha ikikam to Kenya. Ikikam to, of course, place ka States, hii ni hiyo rap imeplay a role in hiyo bullshit ya kuglorify in honestly hiyo like ni what dishonest living.
Yeah.
Unajua hiyo kuglorify ama gangster ama thug, unajua hiyo madem ama ho, yeah, whatever hiyo imeglorify hiyo nonsense. So hiyo imeplay a role huko kwao, but kwetu ni leadership starts at the top and the mother fish rots from the head. So hiyo tukifigure that out tutakuwa poa. Si story na harm you guys.
Yeah.